Shabani Kaoneka yuko hapa. Mimi naomba nianze na gia 120 tafadhali.
Amsha chombo.
Naomba nianze na gia 120.
Amsha chombo.
Wakati mambo yanaendelea, stories zinaendelea mitandaoni, na watu wakawa wanaongea upande wa pili, wananchi wanasema na Watanzania huwakatazi kusema, kila mtu anasema kile kitu ambacho anakihisi. Wengine wakawa wanasema kwamba Shabani Kaoneka bwana amekuwa mlevi sasa hivi. Amepoteza focus, hakuna.
Ah,
Kuna vitu ambavyo vimempoteza kama vile
sasa ni mlevi au mnywaji?
mlevi.
Ah, okay, sawa.
Mlevi.
Eh bana, unasikia maneno hayo bwana Shabani.
Nimejitoa mapema.
Sheikh Shaban.
Gia 120, gia 120.
Ya Shaban.
Maana kuna mnywaji, kuna mlevi.
Kuna mlevi.
Eba, eba vipi bana?
Hebu tuambie bana. Umepoteza focus, amekuwa ni mlevi na vitu vingine kama hivyo.
Eh?
Hebu tuwekee sawa sawa hapa. Kuna kitu gani?
Kwanza mimi nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia kuja katika familia yangu, kwa sababu East Africa ni moja ya familia yangu.
Kabisa.
Hakika.
Umeona? Alafu hayo mambo mtu kuongea mlevi, unajua mimi nishasemaga muda mrefu, umeona? Mtu usimkariri kwa unavyomuona, kila mtu anafocus na maisha yake.
Hakika.
Umeona bwana? Wao pengine mtu anakuambia sasa hivi Kaoneka mlevi. Sawa, mlevi mimi nimejitafuta mpaka sasa hivi namiliki hela. Umeona bwana? Huyo anapiga kelele kwamba yeye anamiliki nini. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na lakini pia lazima utambue kwamba mlevi hawezi kufikiria kutafuta hela. Muda wote anafikiria kukabaa. Kwa hiyo kuna mimi inawezekana kawa naonja.
Mlevi huyo sasa. Wewe ni mnywaji tu.
Umeona?
Eh.
Lakini pia sio mbaya kwa sababu mtu labda anaweza kaongea kwa sababu kutokana na mchezo wangu ninaocheza.
Lazima upoze.
Lakini siku moja moja naruhusiwa, sio kila siku jamaa tajifungia tu ndani, haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio? Lazima utoke toke macho yaone na nini na nini. Sasa tumekuwa tukishuhudia kupitia Azam TV vitasa vikiendelea maeneo mbalimbali.
Kabisa.
Mimi kila nikisubiri nimuone Shabani Kaoneka yuko wapi, simuoni.
Shabani. Kia huko, kia huko. Jamani.
Huyu kaacha ngumi au vipi? Mbona yeye ndo alishinda? Uko wapi Shabani? Unafanya nini? Mbona tukuoni bwana?
Unajua baada ya ngumi kuna maisha mengine. Nimecheza ngumi, sikupata mafanikio. Nikazunguka, bahati nzuri nikakutana na mkurugenzi wangu Bwana Abi Mbasha. Akaniambia bwana Kaoneka, mimi nakubeba. Twenzetu Chunya, nikakuzawadia mgodi, ufanye kazi. Umeona? Sasa kama mgodi na ngumi unachagua nini? Sawa, ngumi napenda, umeona? Lakini na pesa pia napenda, lakini kwenye boxing nakuwa sipati hela. Huku nilipokwenda napata riski, napata mafanikio kama hivi.
Nakuelewa. Yeah.
Unaona leo nimekuja kusaidia dogo zangu au dada zangu, umeona?
Safi sana.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini sisemi kama nimeacha boxing. Boxing bado nacheza, ni mchezo ambao naupenda, umeona? Kwa sababu hata mafanikio nilionayo pengine ni kwa sababu ya boxing.
Hakika.
Umeona?
Kwa hiyo sasa kitaalam sasa hivi unafanya kazi migodini ama?
Mimi nina mgodi wangu kanipa bosi wangu hapa Mbasha.
Ah, tafadhali Kaoneka bwana. Hebu ngoja nigeuze kiti kwanza.
Ulikaa kinyonge sana.
Kazi aya.
Tajiri.
Ah, unachimba nini wewe kwenye mgodi wako? Hebu tueleze bwana.
Madini gani?
Mimi lazima madini ya dhahabu, madini ya dhahabu, dhahabu ya.
Madini gani unachimba? Dhahabu. Ah.
Oh.
Haya, vipi? Maana vijana wanakusikiliza sasa hivi.
We bwana we.
Kuna watu dojo daily kila siku wanaamka wanakimbia mbio tu, hawaelewi, mazoezi mengi, vitu vyenyewe havieleweki, kumbe wanaweza kaungana na Kaoneka bwana, nguvu yao ile wakatumia kwenye shughuli ambayo wanafanya.
Ngumi hazina hela wakati. Of course.
Ya ni kweli.
Tunafanyaje? Una utaratibu uko vipi? Unakuwa na vijana wanachimba, unakuwa unafanya nini ama?
Mimi nina vijana wanachimba, mimi nawasimamia hapa. Lakini mimi binafsi na vijana wanafanya kazi na wanalipa malipo mazuri sana. Ndio maana hata kwa muda mchache nimepata mafanikio.
Na
Yeah.
okay, kwa hiyo tafsiri ni kwamba umepata utulivu sasa hivi, una shughuli unafanya, una kipato unapata. Kwa hiyo hata ile akili yako inaweza karudi mchezoni sasa.
Yaani Dula kwanza sasa hivi lazima nikwambie kitu kimoja. Watu sana kula kwa siku mlo mara tatu. Mimi nakula kwa siku mlo mara nne.
Wacha.
Umwoni shavu?
Hapo ndo maana naona, unajua hapa nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Bondia tena namuona anakuja na bouncer. Bondia wakati anaanza kudili na maadui. Huu utaratibu umekuja, kumbe hapa unaenda kama tajiri au kama mpiganaji?
Unajua hela ipo. Sasa mimi mabaunsa na wengi, lakini nimeamua kutembea na bouncer mmoja.
Ndio.
Sasa bouncer wengine nimeacha mgodini kule. Wakiangalia ulinzi.
Kaoneka leo bwana.
Vumbi leo.
Ndio. Mimi nimependa nachokisikia, kinanifurahisha kwa sababu inanirudisha nyuma kidogo.
Yeah, kabisa.
Nikikumbuka interview ama maongezi ambayo kuzungumza Kaoneka kwamba alikuwa anaongea akiwa dhalili sana kwamba
Ni ilikuwa ni FNL Planet Bongo.
Sikumbuki vizuri ni wapi, lakini unamuona analalama kwamba mimi ndo nimepiga, mimi ndo mshindi, lakini mbona kama mashavu yote yanaenda kwa mwana na nini. Ilikuwa hii news eh? Alikuwa anatia huruma sana. Ukimsikia sasa hivi anavotamba, unaona amerudi mchezoni.
Safi.
Lakini mwanao kama sasa hivi ndo anamaliza maliza hivi kama umeshtukia, lakini.
Hayo sasa maisha yake mimi hainihusu.
Na vipi kufungiwa bwana? Nimesikia kupigana kupigana hivi kuna namna fulani hivi ambayo inaweza ikamfanya akafungiwa.
Unajua mimi binafsi kiukweli yule jamaa mimi simfuatilii. Kwa hata mambo yake mimi siyajui.
Wewe ulishamkanda umetembea.
Yaani Basi.
Nimesikia lakini kuna pambano lako na bondia ambaye alimpiga.
Ya, ni kweli pambano hilo lipo na nimepata ofa kutoka kwa Pafu Promotion. Ndio tupo kwenye maongezi, lakini pambano nafikiri itakuwa mwezi wa 10.
Hasa kama uko busy na migodi, mazoezi yanafanyika vipi?
Labda nikwambie kitu moja. Mimi mabondia ambao hawana sifa za boxing, huwaga sina sababu ya kufanya mazoezi miezi miwili, miezi mitatu. Haijawahi kutokea.
Kwa sababu una uhakika na shughuli yako. Ukipita unamkanda.
Kwa sababu bondia mimi nikimwangalia najua huyu bondia anaweza kanisumbua. Bondia nikimwangalia najua huyu wiki mbili mimi nafanya naye kazi vizuri, na nafurahi.
Sasa hivi una hela hivi ufanye hata mazoezi yenyewe. Utapiga mtu hivyo hivyo.
Piga mtu mpaka
Mazoezi lazima ufanye. Mazoezi lazima ufanye.
Jamani, basi sawa. Hizi hela za Kaoneka tafadhali vijana wangu. Tafadhali bana, da zimekuwa ni nyingi sana. Naomba niwaambie hivi, kuna hela ziko hapa ziko Biko, na hela hizi zinakufanya wewe upate kuenjoy. Hii inaitwa Biko Boost sasa hivi ni bahati nasibu kabisa wa Tanzania, na nakwambia jipangie ushindi. Unacheza Biko kupitia Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa au Airtel Money. Unaenda kwenye lipia bill au lipa kwa M-Pesa. Unaweka namba kampuni ambayo ni 50 50 50, namba kumbukumbu 2456 au neno Biko, kisha unaweka kiasi kuanzia shilingi 1000 au zaidi. Na kumbuka, unaponunua kwa mpigo unajiwekea nafasi nzuri zaidi ya kushinda na kukutana na Biko Boost. Ukitoa tu kwenye nafasi ya Biko Boost sasa hivi utapata ujumbe kutoka Biko ukikuelekeza ucheze kuanzia 1000 hadi 10,000 ili uweze kushinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Kumbuka, ushindi wa Biko unaanzia 2500 hadi milioni 10 hapo hapo. Na mfano sasa umetua kwenye 5,000 ukaubusti mara 10 unapata 50,000, au ukatoa kwenye milioni ukibusti mara 10 unapata milioni 10 hapo hapo. Vivyo hivyo hadi kwenye ushindi wa milioni 10 ukiubusti huo unapata milioni 100, jambo ambalo Shabani yeye ni rahisi sana kulishika milioni 100 ndugu yangu kwenye migodi tena tunaongea vitu gani hapa? Kucheza Biko Live. Kucheza Biko Live unaingia www.biko.co.tz, alafu utajionea gurudumu live la nafasi za ushindi, na hizo nafasi za ushindi utakapoziona kama zimebaki 5, unawahi kucheza 5,000 ili uweze kufikia nafasi ya ushindi na kuwa mshindi. Vivyo hivyo kwa viwango vingine vyote, kama ni 7,000, ni 10,000 au viwango vyote ambavyo vitakuwa vimebakia. Hii ni Biko, bahati nasibu wa Tanzania. Biko Boost tunasema jipangie ushindi, na Biko mshiko uko nje nje. Tuko hapa bado, tuendelee kuwepo hapo, huenda akatugaia madini kidogo kidogo na sisi tukajua Chunya tunaenda kufanya vitu gani. Au ulikuwa unasemaje?
Nakusikiliza kama mimi na maswali ya kutosha tu kwa Kaoneka.
Unanisikiliza? Bas, shikilia maswali yako. Narudi muda sio mrefu.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
88.1 EastAfricaRadio Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Bwana Masai Biko Busti shatu busti bwana, chukua 7,000 yako unazima.
Wewe usilete umang'aa hapa wewe. Umeshinda mara 10, kama nisingetia hela yangu 7,000 hapo ungeshinda wewe. Ungeshinda mara 3. Hiyo hela inapigwa pasu kwa pasu babu.
Ah, mnapaswa pasu.
Usinigeuze mimi mburura wewe. Wewe unanifanya mimi Biko Boost siwajui wewe. Yaani nikikucheki hivi babu, naiona boost ya milioni.
Ah, ugomvi hauishi mpaka twende hospitali. Maana hii Biko Boost ishakuwa ugonjwa.
Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza kupitia Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa au Airtel Money. Namba ya kampuni 50 50 50. Namba ya kumbukumbu 2456. Kwa tovuti ingia www.biko.co.tz. Biko Boost. Tunasemaje? Jipangie ushindi. Biko, bahati nasibu ya Watanzania.
Biko, mshiko nje nje.
Hairuhusiwi kucheza chini ya walio na miaka 18. Cheza kwa kiasi.
The feeling of good music.
Come to me, darling. Ninapenda unavocheza.
Sishapenda niko laga so usiponiona usiulize, jua tu niko busy nazichanga si kwa ubaya. Yeah. Tumeshinda watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu.
Tumeshinda watu wanaoamini siku kundo siku ya kuchinja kuku.
EastAfricaRadio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Hii ni Planet Bongo.
Planet Bongo.
Ya Bongo.
Aha, sawa. Hii ni heshima ya Bongo Flava. Yes, Ijumaa huwa tunafanya hivi saa 7 mpaka saa 10. Unatusikiliza live 88.1 EastAfricaRadio Dar es Salaam hapa, lakini pia tupo online www.eastafricaradio.com. Shabani yuko hapa jamani, Shabani Kaoneka ameamua kubadilisha upepo, though hajasema kwamba ameacha ngumi moja kwa moja, ameamua kubadilisha upepo baada ya kukutana na bosi na vitu vingine kama hivyo. Na bosi yuko hapa, si vibaya. Kuna kitu ambacho nataka nikijue, mpaka ukakiona kwa Shabani Kaoneka ukaamua kumpa hilo pande lingine, ni baada ya yeye kuanza kulalamika mitandaoni ama ni mtu ambaye ulikuwa unajuana naye kitambo? Karibu.
Shabani ni mtu ambaye nimefahamiana naye muda mrefu kidogo, na nilipoona analalamika mtandaoni na especially kwa ajili ya talenti yake, niliona kwamba changamoto nafikiri ni uchumi.
Yeah.
Ndio kilikuwa kitu kikubwa, kwa sababu kuna vitu kama anavyosema alishinda, lakini mtu mwingine anapewa promo zaidi, umeona. Lakini chote hicho tunatafuta pesa, na ni mtu ana talent, anaweza, ni is a very good boxing. Kwa hiyo mimi kama rafiki yake, sio kama nimempa mgodi, mimi nimpa fursa au mawazo. Nikamwambia njoo sehemu fulani, ndio kama marafiki tunavyoambiana, njoo sehemu fulani, fanya hiki na hiki. Alifuata taratibu zote, ana juhudi ya kazi, ana akili ya biashara. Nikamwambia pambane, cha kwanza ni uchumi, alafu cha pili ukishakuwa vizuri basi utakuwa upigani kwa njaa, kwa sababu kikubwa zaidi watu wengi wakipigana kwa njaa ndio unakuta mtu mapambano kila siku anapigana ili apate hela, anahatarisha mpaka maisha yake. Kwa hiyo nikamwambia hutakiwi kuwa hivyo, unatakiwa ili uwe good boxer lazima kwanza uchumi uwe vizuri, alafu fanya mazoezi inavyotakiwa, basi utafika mbali. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo, ndio hicho.
Sawa sawa. Kingine ambacho pia ningependa ukifahamu kutoka kwako ni kwamba sasa wewe uko naye kama vile business partner, ama kuna wakati ukifika wa kuhitajika kwenye mapambano na utakuwa unasimama kama promoter wake?
Mimi ni manager. Mimi na manage. Naweza kusema ni manager na manage, ingawa kuna management, kuna wasaidizi na nini, lakini mimi namsimamia. Mbali na hivyo namsimamia kwa sababu kama naweza nikasimamia mambo yangu, mimi pia najua boxing, naifuatilia boxing, napenda boxing. Kwa hiyo namsimamia ili afikize ndoto zake.
Safi.
Ni kweli.
Inapendeza. Shabani, kaka unataka mgodi?
Mimi bana ngumi sipigi. Kwa hiyo bana boss mimi hata unielewa. Bana mimi nitasubiri pande langu tulitafika nitaruka nalo. Kwa sababu yeye mwenyewe amekiri anapenda mchezo wa ngumi, kwa hiyo imekuwa rahisi atakuwa karibu na Shabani, mambo yao yanaenda, wanazungumza lugha moja, ni kitu ambacho anakipenda.
Oh yeah. Yeah. Kabisa. Inapendeza.
Hii kwako inasema nini Kaoneka kutana na mtu kama huyu ambaye anapenda ngumi na amesema bwana acha ni kumanage, ikiwa na mawazo yako nasikia nataka upate kwanza pesa ili ukae utulie ufanye vitu vyako.
Upate hela kwanza. Unapigana kwa utulivu.
Hii kama Shabani sasa inasema nini kwenye maisha yako ya kila siku?
Kwangu mimi wazo lilipokuja nilipokea kwa mikono miwili kwa sababu nilikuwa nina njaa sana.
Ndio.
Nikasema bwana, hili jambo hili kwangu ni zuri. Unaona bwana. Ngoja ndugu yangu tukajikite porini tutafute pesa. Unaona bwana. Ni kweli nikaenda nimekaa porini. Na nashukuru Mwenyezi Mungu sijakaa muda mrefu sana, nafikiri riziki yangu labda ilikuwa ipo kule. Na nimekaa kule milango imeanza kufunguka. Yeah. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nice.
Inapendeza. So, way forward ni nini? Kitu gani ambacho kipo sasa hivi kinachofuata kwa Shabani Kaoneka?
Kitu kinachofuata, mimi nimesaidiwa. Lazima na mimi nisaidie watu. Kuna programu nataka naiandaa, haijakamilika lakini nipo nishawahi kuiandaa. Nataka nipitie hospitali za Dar es Salaam zote, niangalie watu wenye mahitaji. Hicho kidogo nilichokuwa nacho niweze kuwasaidia.
Inapendeza.
Nzuri hiyo.
Hiyo nzuri sana.
Sasa kwa nini usinge ufanye ukapata utulivu ukawashirikisha na wadau wengine, zikaandaliwa tangumi fulani hivi za hisani na nini ili uweze kuwafikia wengi wenye uhitaji. Kama mwenyewe unajitosheleza unajiamini tu kama Kaoneka sawa, lakini nafikiri pia ungeweza kutoa nafasi hiyo kwa marafiki zako wengine, wadau wa ngumi, na mkaangalia kufanya kitu cha pamoja ili kupata kingi kidogo na kuwapelekea wale wenye uhitaji.
Nafasi.
Yeah, hilo ni jambo zuri, ni wazo zuri. Na nashukuru tu Mwenyezi Mungu hata nilipofika Chunya mapokezi yangu yamekuwa ni makubwa sana. Na kiukweli Chunya mimi nakaa na matajiri wengi.
Chunya mimi nafahamu, nishafika mimi Chunya.
Ah yes, kipindi kile ya.
Akiwemo tajiri yangu Mwana Bimbachi. Kwa hiyo unakuta Nafikiri ili swala nikilipeleka ni swala jepesi sana kwao.
Oh yeah.
Chunya si wanyonge. Naomba nikuelekeze.
Upende kusema hivyo.
Nakiri hilo kwa sababu nilishawahi kufika Chunya na katika shughuli zangu za kusherehesha niliitwa pale na mzee mmoja, kijana wake alikuwa anaoa. Kwa hiyo nikamwambia bwana wewe njoo uwe MC hapa kwenye hii shughuli Chunya.
Chunya.
Kwa hiyo mimi niliondoka hapa Dar es Salaam nikiwa na uhakika na ninapoenda, nitapofika, nitakavyorudi na maisha yangu ya Chunya. Na baada ya hapo nikapata marafiki ambao tumekuwa tukifanya tukishauriana mambo mbalimbali na nini, ila sio wanyonge.
Yes.